Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na siku hiyo tuko wakati huo nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja, na unajua mkishamaliza mechi vile mnakuwa na mapilika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi cha tafuta riski na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla ya Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, na yake alikuwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala uliomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nilianza kutuma natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipojibu chochote, wala si ni kwa mimi nilikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini mwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini, yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana, kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kailisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, mmalika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Bwana kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo ukiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond ni rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao kimuziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyie wote mnafahamu, unajua huu na huu na bifu na, lakini swali wewe, mimi nimeingilia mabifu yao eh, hanihusu mimi, hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu, hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye, hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole, wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka tunataniana. Hamo nilikutana naye mara ya mwisho Element, tukacheka tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye, mimi sina. Mimi kugombana mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana baba, sasa vipi ndugu yangu? Ah, umekutana mimi. Hebu tukane hapa hana kwa. Sababu mimi ukinitukana na kwa naua. Mimi nishaua watu 800 kwa mpigo.
Samahani, kuna swali lingine
Basi maswali mawili ya mwisho.
Samahani.
Wewe ushauliza?
Moja tu samahani.
Ah, ushauliza.
Nataka kuuliza kuhusu Diamond Platnumz siku alipokuja aliahidi atatoa hela kesho. Alikupa ile hela?
Ah, sidhani kama labda nadhani labda na aidha uelewi kwa makusudi.
Au unataka kuwasingizia watu? Diamond kaahidi atatoa. Afu sasa mimi
Alisema mtafute kwenye simu. Sijamtafuta bado.
na wala hatuhangaiki kumtafuta kwa sababu ndugu yangu. Kama
Sawa kaka Haji, kwa kitu ambacho umekizungumza la mwisho dada.
La mwisho, kaka, subiri kidogo. Subiri kidogo. Uliza hapo swali.
Lakini mimi nataka nimuulize Haji, kuna zile tetesi ambazo ziko kwa watu kwamba Haji anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwin mioyo ya wanawake. Lakini pia kuna hili nataka ulizungumzie, kufanya kazi kama meneja wa mkeo haiwezi kuleta shida labda kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na mkeo, pengine wewe ukawa hauko nao sawa, ikawa akashindwa kupata madeals mengine.
nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake, alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara, na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano.